Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni Saturday. I hope kila mtu iko sawa. Alhamdulillah niko sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Hii poll nimeweka. Unaona hiyo issue inaendelea South Africa. Je, Wakenya sisi pia tunaweza enda that way? Nauliza. Wakenya pia naweza enda that way? Kwa sababu nchi yako ukiona watu nakuja wengi kutoka nchi jirani au kutoka kwa hiyo continent yenyu au kutoka continent ingine, ujue nchi yenyu value ya pesa iko juu kuliko nchi yao. That why unaona Rwandese wanakuja Kenya wengi kwa sababu value ya pesa ya Kenya iko juu kuliko Rwandese. Ukiona Tanzania wanakuja Kenya kuliko wengi hapa kwa sababu value ya pesa ya Kenya iko juu kuliko yao. Si wanakuja hapa kwa sababu ya kupenda kukua hapa. Wanakuja kwa sababu value ya pesa ya Kenya iko juu. Wakifanya kazi kidogo hapa, wakichange tu pesa zao, inawasaidia sana au inawakoa sana kwa maendeleo. So example Kenya iko worse hata kuliko nini South Africa. Kenya iko worse kuliko South Africa. Kenya ama foreign hawa majirani wetu, mimi sijiiti maforeigner, sisi tunaita jirani yetu. Na tena sisi tunaita sisi ni marafiki na tena sisi ni wa business. Kwa sababu gani? Tuko East African Community. Hao watu wetu wa East African Community Kenya wamejaa sana na tunaumia Kenya. One, unajua siku hizi watu wa nduthi wengi hapa ni Congo na Burundi na Rwanda na Masai ya Tanzania. Kama Hurlingham, Kileleshwa, hizo pale wadosi wanakaa. Manduthi wengi wanabeba watu kwa hizo area ni Masai kutoka Tanzania, hata si Masai wa Kenya, Masai kutoka Tanzania. Hebu niambie wewe, Mkenya huwezi beba mtu pale. Masai ya kutoka Tanzania ndio inabeba watu Kileleshwa, inabeba watu Hurlingham, inabeba watu area hizo wadosi wanakaa. Wakenya wa kawaida hawezi beba huko, utashikwa. Na hao watu wamewaleta pale, wale Masai imewekwa pale, imewekwa na askari. Unaona hao Marwandisi, Maburundi, Makongozi, Matanzania wanaendesha mataksi, wanaendesha nduthi hapa Kenya. Mtu anasimamia ni mapolisi, na polisi wanasimamia hapo ni nani? CID na polisi kawaida. Kenya yetu ni worst hata kuliko Tanzania, nini South Africa. So sisi wa Kenya pia tunafaa tuende in that way, tunafaa tuende that way. Unaona huyu Mburundi au huyu Mrwanda anauza njugu, hiyo njugu anauza, unajua shilingi moja ya Kenya, shilingi moja ya Kenya ya Burundi ni 30 bob. So hebu niambie, alipwe 200 au 100 per day juu ya kuuza hiyo njugu, unajua yako juu hiyo 100 times 30 days, hiyo 100 times 30 days hakujua huyo jamaa, kwa sababu hii itakuwa ni 3000 3000 hiyo times 1 30 bob, Atakuwa na nani 9000. So wacha niwaambie Wakenya, sisi yetu hapa ni worst. Na je, swali tunauliza, tutaenda the way ya South Africa wanafanya, kuwafukuza, kuwachapa, kuwaambia wafunge biashara yao, au tutafanya aje? Tuongeeni ukweli, tutafanya aje? Hiyo ndio swali mimi nauliza Wakenya, kwa sababu wale wamejaa hapa Kenya wanafanya kazi ya nduthi ni Burundi, Rwandese, Kongos, Masai ya Tanzania, na wengi yao wamewekwa na mapolisi wetu, wengi yao wamewekwa na maaskari wetu, kwa sababu wanajua hawana document. Tena wale ambao wanauza viatu Burundis, Rwandese, Kongos na Tanzania. Hao ni East African Community, ni majirani yetu, si hatuiti ni watu wa nje. Hao ni majirani yetu, hao ni mandugu zetu, hao ni masemeji zao zetu. Je, kazi ambayo tunaweza fanya hawa wanafanya, tufanye aje sisi kama Wakenya? Ndio maana Wakenya, mayouth wa Kenya wanasema kazi hakuna.
Kazi hakuna kwa sababu gani? Majirani yetu, mandugu zetu, East African Community wamekuja kuchukua hizo kazi. Kwa sababu gani? Kulingana na value ya pesa. Shilingi moja ya Kenya, Tanzania ni 29 kama sijakosea. Shilingi moja ya Kenya kwa Rwanda nadhani 9 bob au 19 bob. Shilingi moja ya Kenya kwa Uganda ni 30 bob kama sijakosea. Shilingi moja ya Kenya kwa Burundi ni 30 bob kama sijakosea. Shilingi moja ya Kenya kwa Congo kama sijakosea, sijui ni 30, sijui ni 29 kama sijakosea. Shilingi moja ya Kenya kwa naita Ethiopia nadhani 20 bob. Shilingi moja ya Kenya kwa Somalia ni ngapi? Nadhani ni 50. Au unajua Somalia unatumia dola. So mnaona ndio maana wanakuja huku. Wanakuja huku kwa sababu value ya pesa. So tufanye aje kama Wakenya? Kwa sababu tunalia hatuna kazi.